Ndio kwa sababu anaongeza vitu asubuhi na mchana. Na mimi nataka niambie jamii yetu ya Wajaluo, msipochunga hata nyinyi mnasema two term, mkiruka tu hivi nyinyi mtafuata Raila Amolo Odinga.
Watasafirishwa kabisa.
Nawaambia for free. Na mimi wacha niwaambie, hakuna siku ile Msamutu shaikula pesa yake alafu ukose ukimbie hata uende Uganda, ako huko na maspai, utauliwa my friend. Ya William Msa, angalia Msando. Msando alikufa bila mkono, bado unapiga hapa mdomo. Angalia Ogolla aliuliwa hapa kama michezo. Angalia kijana wetu mwenye alitolewa Homa Bay, kijana mdogo hata alisema alipiga ukuta, kijana mdogo aliuliwa. Then wewe unasema hapa two term na umekula pesa ya wenyewe, alafu kuja urudi hapa, urudi mwananchi, utauliwa my friend, uache bibi na watoto wako.
Utaenda.
Ni kitu ya uchungu sana. Bado mimi juzi nimetoka Vihiga, nikaenda nikaona pale Raila amelala, iliniuma sana, na bado wewe unasema uliwasafirisha. Hiyo kitu Ruto anakuwa akirudia kila siku kila siku, which means yeye anajua kifo iliua Raila Amolo Odinga. Na William Samoei Ruto, kama ulifanya hivyo Raila Amolo Odinga kufe ndio upite 2027, na kuambia Raila popote kwa ile spirit yako uende usimame kwa hiyo ballot. Mtu yote mwenye anapigia William Samoei Ruto kura umunyonge. Mtu yote mwenye anaenda kusema two term unafaa umunyonge hata kwa blanketi siku hiyo asiende apige kura. Na mimi nataka niwaambie Waganda, wa Somalia wenye wamekuja hapa wanapatiwa ID, na kuambia kama unajua Uganda kwenye mmeshindwa kutengeleza, mkuja hapa Kenya mnataka kututengelezea, endeni kwa Museveni mtengeleze. Burundi bedi kahawa zenyu wenu mtengeleze kwenyu. Mwachie Kenya yetu tudili na huyu jamaa once and forever. Sisi tuwezi kubali Wakenya wetu saa hii, hata mtu wa pikipiki saa hii anakaa kutoka asubuhi hajabeba hata customer. Customer anaogopa kutembea kupanda pikipiki kwa sababu kutoka hapo unaambia kutoka hapa Kayole hadi Umoja hapa hadi ni 200. Kutoka hapo hadi town unaambia 1000, siku moja kitambo ilikuwa 500. William Samoei Ruto tumechoka na yeye, ni kama kulisha mtoto mwenye mama yake amekuja naye. Ukishamlisha then mama yake, baba ya mtoto anasema ushamaliza kulipia school fees, wacha nichukue mtoto wako. Hasara gani umeenda? Umeachwa na bibi peke yako, umelisha kijana mkubwa mwenye anaweza kupiga na mawe. William Samoei, ningekuwa kuna mahali tunaweza kupeleka, tukakusafirisha wewe ukae na baba yako, tujue ulitoka wapi. Nikiingia kwa mada ya Wakamba na kuambia, wacha niwaambie Wajaluo. Nimesikia mtu mwingine anasema Wakamba wanafaa wauliwe. Wacha nikuambie, hakuna mtu mwenye amesimama na Mjaluo kama Mkamba. Huyu Mkamba hata ukimtongoza kwa barabara, Mkamba akikuambia atakuletea date, atakuletea, lakini patie msichana Mkikuyu ama Mjaluo ama Mluya, atakula fare. Hakuna siku msichana Mkamba ashaikula fare mtu. Akikwambia atakupatia, anakupatia yote. Hakuna hawezi finya. Na hakuna msichana mzuri mtamu kama Mkamba.
Kabisa,
Msichana Mkamba hata kama una pesa atavumilia. Nikuulize msichana Mjaluo, kama una butterfly, una TV kubwa, utaishi na hiyo msichana?
kabisa. Hapana,
Tafuta msichana Mkikuyu, kama una pesa utakaa na yeye, utakaa na Njeri.
hakuna.
Lakini muende amekubali kuvumilia shida zako. Muende amekubali ulale naye chini. Ndio kwa sababu Raila alikuwa anataka kuambia Kalonzo msupport, anasimama na Kalonzo, anasimama na Raila Amolo Odinga. Sisi tunasema tuta defend Wakamba. Kalonzo Musyoka, kama huwezi defend watu wako, sisi tutakusaidia ku defend. Na Kalonzo, mimi nasikianga Wakamba ni wachawi. Kwa nini huwezi tumia hao watu nyuki? Bwana, mimi siwezi, mimi wacha niwaambie, mtu mwenye hawezi niongeleshe ni Oria. Kuna Oria mwingine tupelekewa pale Suna, anatuhangaisha. Hata ukiongea anakuthreaten. Hata ukimwambia kitu hajafanya anakuthreaten. Bwana, hata huyo wa nini wa Suna huyo asafirishwe arudi kwao. Hata hapo Luo Nyanza kuna Mjaluo alizaliwa hapa, anaweza simama na achukue hiyo kitu na fanyia watu maendeleo. Bwana, wao watu ndio wamefanya ODM imeingia kwa trap mbaya, kwa sababu unapata mtu amekuwa confused, anatamani kuja kwa Linda Mwananchi, baada anasema nikirudi kwa Linda Mwananchi nitauliwa. Wao watu ndio wamefanya wamepeleka ODM mahali pabaya. Huyu Junet, rudi kwenyu. Hapa sasa Raila hakuna mwenye atakushika mkono. Raundi hakuna upati. Na mimi nataka niwaambie wa Somalia, Maoria, mimi Oria hawezi nishtua. Oria ni mtu mwenye anaenda kwa bafu balaoge anachapa perfume. Oria ni mtu anajipanguza na kitambaa baridi. Anaogopa maji. Oria huyu mwenyewe simama na msichana wao ujaribu kutangoza. Oria ni ako jina zaidi na msichana wake. Anataka kutongoza msichana wake. Ati Mungu Oria na Oria ndio wanataka kuoana. Ati akipata mjaliwa kusimama na Oria mwenzake anaua. Oria, hakuna kitu mnatusaidia hapa Kenya. Without Oria tunaweza kaa. Kuna mainvestor wengi wako hapa Kenya, hata Wahindi wako. Rudini kwenyu. Hatuwezi kubali mpige Wakamba, hii tuwezi kubali. Na Wakamba.
Oria yote mwenye anaenda kupiga Mkamba, chukua kitu yako, toa transformer hapa chini, weke kwa kichwa. Na hakuna kuvaa kofia. Akivaa kofia kichwa inamuuma. Hiyo ndio kitu mfanye.
Weka msale sumu.
Weka msorombo hapo kwa kichwa. Weka kibwenye hapo, acha kuogopa hawa watu. Hiyo ndio dawa. Na Kalonzo, mimi nataka nikuambie kuwa mwanaume. Wache kukuwa mtu muoga. Mwanaume haogopi. Mwanaume amuka. Na si ndio ni Mkamba wapi? Toka nje. President haitafuti kwa bedroom. President inatafuta hapa nje wenye wanaume wana fight. Watu kama Sifuna, watoto wadogo hapo wamekuja kwa siasa na wanatembea. Wakisema wanaenda mahali lakini wanajifungia kwa bedroom. Utaenda unataka nani akuletea president? President wapatiangi mtu. President unaenda kuchukua mwenyewe. Hakuna siku shailetewa kwa mlango. Sasa hivi ukitaka mwanamke lazima uende utongoze, uuze material yake ndio akukubali. Kama huwezi sasa mdeme za kuambia Kidero nakutaka. Kalonzo, toka nje uongeleshe Wakenya kama unataka president. Kama unataka president, kaa kwa bedroom yako ukae na bibi yako. Mimi nataka niwaambie for free nikimalizia 2027 Ali the Kogwen saa 11 William Samoei Ruto venye alisema amesafirisha baba yetu. Hata sisi hiyo gari alisafirisha naye baba yetu, tunamsafirisha akienda kukaa na bibi yake kwa mlango na Rachel na watoto wake. Tumechoka na hii government. Hakuna tuambie tutam na baba yetu baada alikufa alafu mnatuambia tusupport government. Hatuwezi. Asanteni.
Fahamika kwa majina Heart of the Lion, in short wananiita Heart, mzaliwa wa Butula, Busia County. Mimi natambua Baba Atwoli kama ndo kingpin wa Waluhya. Atwoli amenyenyekea chini ya Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga amekuwa kingpin wa Waluhya na wa Wajaluo, na Atwoli alinyenyekea. Sasa wakati Raila ameenda kwa mchanga, sisi kama Waluhya tunajua msemaji wetu na kingpin wetu ni Atwoli. Sisi tunajua ni Atwoli. Mambo mnakuja kutuambia hapa ni Orengo, hiyo ni yenyu. Kwa hivyo mimi nasimama hapa hivi nikitambua Atwoli kama msemaji wa Waluhya na msemaji wa Wajaluo, na hiyo ndo iko. Kwa hivyo hiyo ndo nasema hivyo. Kwa hivyo nataka niseme hivi. Nataka niseme hivi. Tukirudi katika mambo ya Maoria, mimi kama Heart of the Lion, mimi nataka niseme hivi. Hawa Maoria ambayo wanadharauliwa leo hii katika taifa la Kenya, Maoria wameinvest na Maoria wameajiri, hata tuko na mama zetu wanatoka hapa Soweto.
Sasa wao Wakamba.
Sikiza, hapa Soweto wameajiri wamama wengi zaidi. Wewe kama unasema Oria aende, wewe utampatia chakula kwa nyumba yako, ama unaongea tu kwa sababu unaongea? Wewe unajua ni wamama wangapi wameajiriwa na Maoria? Unajua ni wamama wangapi?
Sasa wao Wakamba.
Na mimi ninawaambia hivi, hakuna vile Mkamba anaweza kuja. Mkamba amekusaidia nini? Kama Kalonzo mwenyewe miaka 40 hakuna kitu amefanyia Wakamba. Mnakuja kutuambia mambo na Wakamba ya nini hapa? Na mimi wacha niwaambie, na mimi si ati naogopa, na siogopi. Mimi siogopi Kamotea Mkamba. Na ukitaka kujua mimi siogopi Kamotea Mkamba, namba yangu ni 0119 79 79 92. Mimi siogopi, siogopi, na nitasimama kama mtetezi wa Maoria.
Wewe unataka walio akutumie pesa? Unataka walio akutumie pesa?
Nitasimama kama mtetezi wa Maoria. Mimi nataka niseme Wakenya, Wakenya mko na shida moja.
Wewe omba pesa wewe.
Wakati wale wa Somali walikanyaga bendera, mkaanza matusi kwao.
Usiombe na Wakamba. Usiombe na Wakamba.
Nyinyi mnachukua shida ya mtu mmoja mnaweka kwa the whole community. Ninawaambia Wakenya, mumerogwa nyinyi na siasa duni, na siasa ya ukabila, na siasa ya uchochezi, siasa ya umwagikaji damu, siasa ya mauaji. Hiyo ndo mumerogwa nayo Wakenya. Wakenya mumerogwa, na mimi siogopi kuambia, mumerogwa. Mumerogwa, mumekosa heshima hata kwa viongozi wenu. Mnatukana viongozi, mumekosa heshima. Saa hii mimi nataka niwaambie Mheshimiwa Rais Ruto, Mheshimiwa Rais Ruto kusema ati wale watu wa sufuria, amewapumzisha, hajamaanisha ati yeye ndo aliangamiza Raila. Wacha niwaambie, alikuwa anamaanisha hivi,
Anamaanisha hivyo.
amepunguza mbolea na vyakula ni vingi katika taifa la Kenya. Hivyo ndo alimaanisha. Kwa hivyo muache kukuwa na akili haraka haraka. Mimi nataka niwaambie hiyo muachane nayo.
Wewe unatafuta unga wewe.
Haya. Niongee. Ama.